Hii hapa ni Global TV kutokea Mlimani City ambapo kulikuwa na marafiki wa Cheka Tu ambayo imefanyika hapa na watu wengi sana wamehudhuria. Na moja kati ya watu hao bana ni semaji kubwa bana hapa TZ, semaji la Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia ISSA Azam, au sio? Bro, inakuwaje bro?
Kwanza tunamshukuru Mungu na tunawashukuru sana Watanzania kwa kusupport Cheka Tu, kusupport vijana ambao wamejiajiri kwa comedy zao, na sisi kama maambasada, mabalozi wa Simba tunahakikisha jambo linakwenda na watu kupata riziki kwa wakati, na ukweli ni kwamba mambo ni mazuri, mambo ni mazuri, yeah.
Sawa sawa. Naona bana siku hizi tunapiga kaunda suti fulani hivi za mbele. Hapa imegharimu kama shilingi ngapi?
Pale anashona Ango Shamte, pale anashona Esmakani, pale anashona ISSA Azam, pale anashona watu wote pale anashona pale, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, wote wanashona pale. Kwa ni mtu ambaye kwanza ana hofu na Mungu, ila pili anajua kazi anayoifanya, ila tatu sio muongo muongo. Kitambaa ambacho unachokihitaji ndicho ambacho anakushonea. Sio mwingine ukishamlipa hela anashona hivi anakushonea hivi, hapana. Je, Mugilo ni international, anashona kama haya. Ni mambo kukula fulani. Hizi ni rangi za binzali. Nimepoa kabisa hivi, nashukuru sana, namshukuru sana. Mabega yako sawa, kwa hiyo bana Je Mugilo yuko juu sana sana.
Sawa. Sawa, tuzungumzie FOA EP ya Diamond Platnumz ambayo inafanya vizuri sana. Ukiwa kama mtu wa karibu bana na Diamond Platnumz, hii idea ya kusema kwamba zifanyike party tatu mfululizo ilitoka wapi?
Idea ni ya mwenyewe Simba. Simba na Simba ana management kubwa. Kwa hiyo Simba alikaa chini na uongozi wa Wasafi wakapanga. Sisi wengine ni taarifa kwa njoo sehemu fulani utakuja, tunakwenda kusupport na kupata ile nani adabu na heshima ya Wasafi, kwa sababu ukiwa Wasafi ni system, yani upo ndani ya system. Kwa hiyo ukishakuwa ndani ya system unatakiwa ufuate adabu na sheria. Lakini tunashukuru sana EP aliyoachia Simba na ukubwa wake. Sawa sawa. Kaachia EP kubwa, nyimbo kubwa, na sasa anaachana na mambo machawa machawa, kwa sababu nyimbo alizoachia ni nyimbo za mabasi ya njano. Wale ambao wamesoma mabasi ya njano ndio nyimbo zao ziko mle. Nyimbo za kibongo pale ziko mbili au tatu, sio nyingi. Kwa hiyo EP ile kama huelewi basi ndugu yangu shule una. Wewe mwenzangu na mimi.
Sawa sawa. Umezungumzia anaachana na Machao, unazungumzia wakina Baba Levo, wakina nani?
Kuachana na machawa, yani sasa hivi Diamond Platnumz hahitaji tena kumlinganisha au kubishana na msanii wa Bongo. Unamkosea adabu. Kwa sababu Diamond Kiafrika ni msanii wa tatu. Sasa kama tu wasanii hapa wa Bongo hata 100 bora haupo, huwezi compare na Diamond. Yeah.
Lakini Mwijaku alitoa list yake bana ya wasanii wakubwa Afrika. Tukaona kwenye ile list ambayo aliposti Mwijaku hata kwenye top 5 hatumuoni Mondi. Unadhani kuna ukweli wote pale?
Mwijaku ni kijana ambaye anatafuta riziki kwa njia yake. Mungu amjalie apate riziki, awe kama sisi. Kwa sababu hakuna kitu kibaya duniani kama njaa. Ukiwa na njaa huwezi kuwa na msimamo. Yaani ukishakuwa na njaa huwezi kuwa na msimamo. Ukiwa na njaa huwezi kuongea ukweli. Kwa hiyo mimi ni tofauti na watu wote ambao unaongelea hao, kwa sababu kwanza sina njaa. Na ukiwa huna njaa utakuwa ni mkweli, utaongea vitu vya ukweli na utakuwa mtu ambaye una msimamo. Sasa mtu ambaye hana msimamo ni shida. Kwa hiyo Mwijaku anatamani kuwa kama mimi. Haiwezekani. Mimi na Alikiba ni ndugu wa damu. Mimi na Harmonize alikuwa ni mdogo wangu, Kariakoo alikuwa mdogo wangu Wasafi. Diamond ni bosi wangu, mshikaji wangu. Kwa sababu Mwijaku anatamani sasa ile mimi ambayo njia zangu zile naye apite. Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi hao wote walikuwa rafiki zangu wa damu. Kwa hiyo sijagombana nao wala nini. Mambo tu ambayo mimi tuko mbali, hawapatani na bosi wangu. Kwa hiyo kama ukimzingua Diamond, mimi siwezi kukupenda kabisa. Kwa hiyo Wako mbali na shughuli zao na kazi zao, na sisi tunafanya shughuli zetu kwa kazi zetu. EP yote ni ngoma kali. Ukiwa unasikiza EP ngoma yote hamna kupeleka mbele. Bonge la EP la kwenda kabisa. Kwa hiyo tupata heshima kubwa. Diamond ametuheshimisha sana sana sana. Tunamshukuru sana Diamond, Mungu amjalie. Nadhani albamu itakuwa ni funga kazi.
Sawa sawa.
Kama EP ndio nyimbo 10, albamu itakuwa funga kazi.
Okay.
Kwa hiyo mtu yote ambaye atakwambia EP mbaya, basi ujue ndugu yangu hiyo shughuli hamna. Kwa sababu ile EP na ngoma nyingi mle ni Kiingereza. Kwa hiyo kama hujui English ndugu yangu, EP ya Simba utaipenda sana. Yaani mle ndani ni unyama tu. Unyama. Unyama nia yake na mazumuni ni show za nje. Kwa sababu show ya Bongo Diamond utamlipaje? Hamna kumlipa. Huyo Mbosso tu, Zuchu, Lavalava, Rayvanny kuwalipa ni issue. Je, bosi utamlipaje? Kwa hiyo yeye anafikiria mbele, soko la mbele.
Au sio?
Yeah.
Sawa sawa, tusogee kwa hapa hivi. Sasa uona vipi kuhusiana na H Baba ameachia EP, umeiona?
Sawa, naye achie kwa riziki yake afanye kibongo bongo itamsaidia.
Hujaisikiliza?
Siasikiza.
Anaonekana kumsupport Diamond Platnumz lakini
Yeah, sawa, support amechelewa tu, lakini kusupport ni amechelewa, anatakiwa support kama
ni mwenzenu lakini.
Platinum anatangaza muziki wa Tanzania. Ukiwa ni Mtanzania mzalendo, basi lazima umsupport Platinum. Wasanii wote unaona wanang'oa, bosi wao ni Diamond Platnumz. Yeah. Kwa hiyo ukiwa ni Mtanzania basi lazima usapoti Wasafi, umsupport Diamond Platnumz ili muziki uende mbali.
Hujaisikiliza EP ya H Baba?
Sijasikiliza.
Mbona hujaisikiliza sasa wewe?
Time busy na tuko busy na EP ya Simba, na EP ya Simba imeshiba. Gari yangu nasikia Simba tu. Yeah, sio hata ukiingia kwenye simu yangu.
Okay, lakini ukipata muda wa kuisikiliza utaisikiliza.
Umeona? Ukiingia hapo. Umeona? Ukiingia hapo. Mnyama tu. Yaani sina muda wa kusikia, yani namsikia mnyama tu muda wote.
Ile ukipata muda wa kusikiliza utasikiliza.
Tutaangalia pata muda, lakini sidhani kwa sababu tuko busy. Mwaka huu ni bandika bandua Wasafi. Kwa sidhani kama nitakuwa na muda mwaka huu. Labda mwakani tuangalie. Huu mwaka tayari bandika bandua. Mashow mengi, ma EP, maalbamu. Kwa hiyo sidhani nitakuwa na muda.
Sawa, cha mwisho cha kuambia mashabiki wa Diamond Platnumz ukiwa kama semaji la Diamond.
Kwanza ukishakuwa Wasafi tembea kifua mbele, lakini usisubutu kubishana au kuongelea Platinum na msanii mwingine, utakuwa unamkosea adabu Simba. Yaani usikompare msanii wa Bongo na Diamond Platnumz, unamkosea heshima. Ya, kwa hiyo ukiwa uko Wasafi ni Mtanzania, unajielewa, una kitimamu, Diamond ashindani tena hapa. Anaangalia mbele. Ni msanii wa tatu Afrika. Je, msanii wako ni wangapi Afrika?
Mtaji wa kwanza na wa pili.
Burna Boy, Wizkid, Simba. Yeah.
David tunamweka nafasi ya ngapi?
Utaangalia Google tu hapo utajua. Yuko wangapi wangapi utajua.
Au sio?
Kuna Davido, kuna Fally Ipupa. Wako chini huko.
Sawa, nikurudishe tu Mwijaku alisema kwamba wakati anakuja Davido hapa Tanzania, wao ndio walimpambania Diamond Platnumz ili kupata collab na Davido. Sasa kwa nini akiwa na marehemu Ruge alichokisema yeye THT.
Akiwa wapi Mwijaku? Wapi yani? Wakiwa wapi yani? Diamond alifukuzwa akaambiwa hajui kuimba. Au umesahau kaka? Kwa hiyo Mwijaku anatafuta ugali wake. Kwa hiyo anapanga maneno ili apate ugali wake. Lakini alifukuzwa THT hajui kuimba na Diamond hajakaa THT. Diamond kaja kutokea mtaani huko. Nenda kamwambie aha jinsi navyompenda mi, na kama una penzi bado mwambie, mwambie.
Sawa. Okay, nakumalizia tumeona.
Mwijaku kwanza alikuwa kwanza mdogo kwanza mjini kwanza hajaja. Alikuwa kwao huko, huko kwao Kigoma huko sehemu gani? Wapataje kule kwao? Ni shamba kwao ujue. Mimi natokea mjini ujue.
Sawa. Sawa.
Mimi nimezaliwa Maweni mjini. Yeye kazaliwa shamba. Kwa hiyo alikuwa mjini bado hajafika mjini.
Sawa.
Kwa hiyo asiwaongopee watu.
Okay, sawa.
Wakati Diamond anaimba nenda kamwambie agugo.
Alikuwa wapi?
Sawa, tumeona Mwijaku bana anaingia kwenye mziki na huwa anapost akiwa studio. Vipi kwa upande wako na wewe?
Sio njaa.
Haujawaza kuingia kwenye mziki na wewe?
Ukiwa sasa mimi niko busy sana na kazi zangu. Sana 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 sana. Busy na kazi zangu. Kwa sasa ukiwa huna kazi ya kufanya, kwanza utakuwa una roho mbaya. Pili utakuwa muongo. Ila tatu utakuwa una msimamo. Sasa ogopa sababu mtu ambaye hana kazi ya kufanya. Kwa sisi tuna kazi za kufanya. Tuko busy sana. Wasafi ni system fulani hivi. Ndio maana mimi naona kila cheka tu hapa nimetia jumba. Na nadhani Mwijaku anamuona nguo anazovaa rudia karudia. Mimi sirudi nguo bro. Sawa? Mimi sirudi nguo.
Okay, sawa. Nakushukuru sana.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.